Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Hakika Urusi ni lidude likubwa. Nikwambie hivi, bei ya gesi barani Ulaya inazidi dola 1400 kwa kila mita za ujazo 1000. Ukuaji wa bei ya gesi barani Ulaya umeanza tena wakati hali joto ya ndani ilipoanza kushuka. Bei ya siku zijazo za Disemba katika kituo cha TTF nchini Uholanzi ilipanda hadi dola 1406 kwa kila mita za ujazo 1000 au kwa euro 138.99 kulingana na kiwango cha sasa cha ubadilishaji cha euro na dola. Bei za ICE zinawasilishwa katika euro. Huko Moscow, Gazprom inasambaza gesi Ulaya kupitia Ukraine kwa ujazo wa mita za ujazo 42.4 MLN kwa siku kupitia kituo cha kusukuma gesi cha Sudzha. Ombi la kuwasilisha bidhaa kupitia Sokhranovka lilikataliwa na upande wa Ukraine, mwakilishi wa Gazprom aliwaambia waandishi wa habari siku ya Alhamis. Nikimnukuu, anasema Gazprom inasambaza gesi ya Kirusi kwa usafiri kupitia eneo la Ukraine kwa kiasi kilichothibitishwa na upande wa Kiukraine kupitia kituo cha kusukuma gesi cha Sudzha, kiasi cha mita za ujazo 42.4 mnamo Novemba 3. Ombi la kujifungua kupitia Sokhranovka lilikataliwa. Siku moja kabla, kiasi cha kusukuma kilifikia mita za ujazo 42.6. Ripoti za awali zikirejelea data iliyotolewa kwenye tovuti ya opereta wa mfumo wa usambazaji wa gesi wa Ukraine zilisema kwamba usafiri wa gesi wa Urusi kupitia eneo la Ukraine huenda ukafikia mita za ujazo milioni 42.4 mnamo Novemba 3. Njia ya usafiri kupitia Ukraine inasalia kwa njia pekee ya usambazaji wa gesi ya Urusi kwa nchi za Ulaya Magharibi na Kati. Kusukuma maji kupitia Nord Stream kumesimamishwa kabisa. Usambazaji wa gesi kupitia Turkish Stream na Blue Stream unalenga Uturuki na nchi za kusini na kusini mashariki mwa Ulaya. Mnamo Mei 10, opereta wa mfumo wa usambazaji wa gesi wa Ukraine alisema kuwa itafunga usafirishaji wa gesi kwenda Ulaya kupitia kituo cha Sokhranovka kuanzia Mei 11 kutokana na nguvu kubwa, kwani kampuni hiyo inadaiwa haikuweza kudhibiti kituo cha kukandamiza gesi cha Novopskov katika mkoa wa Lugansk. Kwa hivyo maombi ya usafiri yangekataliwa na gesi haingekubaliwa. Hata hivyo, umiliki wa gesi ya Kirusi haukuwa na sababu yoyote ya kusimamishwa kwa kusukuma chini ya utaratibu uliopita, wakibainisha kuwa haukupokea uthibitisho wowote wa hali yoyote ya nguvu ya majenereta. Lakini bei ya gesi barani Ulaya inapanda zaidi ya dola 1400 kwa kila mita za ujazo 1000 kulingana na soko la hisa la London ICE. Bei za siku zijazo za Disemba katika kituo cha TTF nchini Uholanzi ilipanda hadi dola 1406 kwa kila mita za ujazo 1000 au euro 138.99. Ukuaji wa bei ya gesi barani Ulaya ulianza tena wakati hali joto ya ndani ilipoanza kushuka. Wakati hayo yakiendelea, Rais wa Urusi Vladimir Putin atafanya mkutano mwingine kama mkutano wa video na wanachama wa serikali siku hii ya Alhamis. Huduma ya vyombo vya habari ya Kremlin ilisema hapo awali kwamba mkutano huo utazingatia zaidi kujadili vyombo vinavyosaidia uwekezaji kati ya hali ya sasa. Waziri wa maendeleo ya uchumi Reshetnikov atatoa ripoti. Reshetnikov alisema katika mkutano wa kamati ya sera ya uchumi ya baraza la shirikisho mapema kwamba wizara ilitarajia kupungua kwa uwekezaji katika nusu ya pili ya mwaka. Ifikapo mwisho wa mwaka, wizara inapanga kupunguza kwa karibu 2% kwa kuzingatia hali ya sasa. Mchakato wa kufufua unatarajiwa kuanza mwaka ujao, ambapo kuanzia 2024 uchumi wa Urusi unatarajiwa kuonyesha ukuaji, kulingana na waziri huyo. Hakika Urusi ni lidude likubwa. Wakati hayo yakiendelea, CNN imeripoti kwa kurejelea taarifa za kijasusi za Marekani kwamba Korea Kaskazini inaisaidia Urusi katika vita dhidi ya Ukraine kwa kuipatia makombora ya mizinga na kuficha kwa uangalifu swala hilo. Data hizi zilitolewa miezi miwili baada ya mashirika ya kijasusi ya Marekani kueleza kwanza tuhuma kwamba Urusi inaweza kununua mamilioni ya makombora kutoka Korea Kaskazini. Chapisho hilo ambalo lilinifikia linasema hivi: mnamo Septemba, Korea Kaskazini ilikanusha hadharani ukweli kwamba itatoa makombora kwa Urusi. John Kirby, mratibu wa Baraza la Usalama la Kitaifa la Marekani, aliweza kuongea kupitia CNN. Hivi majuzi, kama wiki mbili zilizopita, mkurugenzi wa ujasusi wa kitaifa wa Marekani Haines alidai kwamba udhibiti wa usafirishaji unalazimisha Urusi Kugeukia nchi kama Iran na Korea Kaskazini kwa usambazaji wa ndege zisizo na rubani, makombora ya mizinga na makombora mengine. Walakini usambazaji wa silaha bado unaweza kusaidia Urusi kuendelea na vita vya muda mrefu vya upigaji risasi kwenye laini ya mawasiliano, akisema kwamba wataendelea kufuatilia utekelezaji wa vifaa hivyo. Nikwambie kuwa hivi karibuni nchi ya Korea Kaskazini imerusha kombora la masafa marefu ICBM ambalo limefaulu katika safari ya anga. Jeshi la Korea Kusini japo liliripoti kwamba kombora hilo halikufaulu. Uzinduzi wa kombora hilo la ICBM la saba kwa Korea Kaskazini mwaka huu ulizua tahadhari nchini Japan, lakini imefaulu na ikatua baharini. Mvutano unaongezeka huku kukiwa na hofu kwamba Korea Kaskazini itafanya jaribio la nyuklia hivi karibuni. Siku ya Jumatano, Korea zote mbili zilirusha makombora karibu na maji ya kila mmoja. Mabadilishano hayo yalishuhudia idadi kubwa zaidi ya makombora yaliyorushwa na Kaskazini kwa siku moja. Majaribio mengi ya Korea Kaskazini yanakuja wakati Marekani na Korea Kusini zikifanya mazoezi yao makubwa zaidi ya angani kuwahi kutokea, ambayo Pyongyang imeyakosoa vikali kuwa ni ya fujo na ya uchochezi. Siku ya Alhamis, Korea Kaskazini ilirusha kombora la masafa marefu mwendo wa majira ya saa 1 dakika 40 saa za huko, kulingana na taarifa kutoka kwa wakuu wa pamoja wa wafanyakazi wa Korea Kusini, chanzo kimoja kilithibitisha. Lakini uzinduzi huo ulidhaniwa kuwa ulimalizika kwa kushindwa, jeshi la Korea Kusini lilisema, japo Korea Kaskazini wenyewe wamefurahia uzinduzi huo na kuupongeza. Wakati hayo yakiendelea, viongozi wa Kiarabu wamekuwa makini kutochukua msimamo katika vita vya Urusi nchini Ukraine. Badala yake wametolea wito wa suluhu ya kisiasa katika mgogoro huo unaoyumbisha uchumi wa mataifa mengi duniani. Katika mkutano wa kilele wa Jumuiya ya Nchi za Kiarabu, Arab League, uliofanyika nchini Algeria kwa mara ya kwanza kwenye kipindi cha miaka 3 kufuatia janga la corona, viongozi hao kwa pamoja wamesema suluhu ya kisiasa katika mgogoro huo inapaswa kuendana na sheria ya Umoja wa Mataifa na kuzingatia usalama wa mataifa husika. Mataifa kadhaa ya Kiarabu yamewahi kusema yanaweza kuchukua jukumu la kuwa mpatanishi katika vita hivyo katika jitihada ya kudumisha uhusiano mzuri kati ya Urusi na Ukraine. Shukrani kwa Babu Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.
The Kiev authorities and their real masters in the West to hear me and remember those people who live in these four regions are becoming our citizens forever. We are calling on the Kiev regime to immediately cease fire and all military actions and the war they started back in 2014 and return to the negotiation table. We are prepared to this.